Sana. Naombeni tuketi. Habari za asubuhi marafiki wote. Ni jambo jema na ni furaha kuja ibadani siku zote. Tunamshukuru Mungu aliyetupa nafasi hii tena siku ya leo ya tarehe 25 mwezi wa 12, ambapo sehemu kubwa ya ulimwengu imekusanyika kwenye makusanyiko kumwabudu Mungu au kumtukuza Mungu kwa zawadi kubwa aliyoipea ulimwengu. Ni mwanawe Yesu Kristo. Ndio zawadi kuu Mungu alishawahi kutoa kwa mwanadamu inayozidi zawadi zote, ni mwana wake Yesu Kristo. Jina la Bwana barikiwe sana. Tumshangilie Mungu kwa jambo hilo kubwa sana. Mungu abariki sana. Kuna baadhi ya wenzetu ambao bado hawajafunuliwa jambo hilo, hawajasoma ujumbe waone kile Mungu ametufanyia. Huwezi ukapata ufunuo zaidi ya Nabii Branham, na huwezi ukadai wewe unaikwepa alama ya mnyama afu nabii ameingia. Nabii hawezi kuingia kwenye alama ya mnyama afu hawezi kuingia afu wewe ukwepe, la sivyo asingekuwa mjumbe wa Bwana. Yeye ndiye anajua njia. Kwanza ni mtu aliyetumwa kutoka kwa Mungu aje amsaidie bibi harusi. Alafu ungewazia huyu anayemsaidia bibi harusi akimtumbukiza tena kwenye hatari? La, wakati anahubiri ujumbe wa Krismasi na nguzo ya moto imemsindikiza tena hata hatujaifanya vile alifanya, na Mungu atatusaidia tu tunaifanya vile alifanya. Nabii alikuwa na mkesha wa Krismasi kila mwaka, mkesha wa Krismasi. Walienda ibadani jioni ya tarehe 24, wakakesha wakafika kwenye saa 8 za saa 7 za usiku, na kesho yake wakaendelea na wakaendelea tena jioni yake. Kulikuwa na jioni tena ya Krismasi, kwa nafanya mfululizo ibada hivyo. Mungu atujalie sana. Lakini leo waweza kukuta mpendwa anasema mimi siamini. Sasa unamkataa hata nabii wako. Sasa mchungaji wako na watu wako na nabii wako wanatumbukia ati wewe umeruka. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini huwa haikosagi kuwa kwamba ukifanya hivyo inaonesha ambavyo hata bado hujamwamini nabii wako. Kama nabii wako akisema jambo, wewe unalielewa, wewe huelewi, wewe lifanye. Na Mungu atakuheshimu kwa sababu Mungu ndiye amemtuma akusaidie. Kwa akifanya jambo nabii na akakutaka ufanye, lifanye. Lifanye hata kama hulielewi. Nasikia gani hatari ukifanya hivyo, lakini yeye ndiye amekuja kusaidia. Hiyo unayosikiaga ni hatari ni watu tu ambao hawakutumwa wamekwambia, lakini aliyetumwa ndiye amekuja kusaidia. Mungu awabariki sana. Nampenda. Amen. Mungu awabariki sana. Ningetaraji kabisa ukumbi huu kujaa kabisa watu, lakini bado kuna wasiwasi mkubwa juu ya siku hii kwa waaminio wa ujumbe. Wengi hata wanakuja wana wasiwasi. Sasa niko hapa nasoma siku ya leo, kichwa cha somo langu kimesema ukweli kuhusu Christmas kiujumbe. Ukweli kuhusu Christmas kiujumbe. Kiujumbe Christmas ikoje? Bwana tujalie sana. Na utaona faida ya kuwa na nabii na faida ya kuwa na mchungaji. Kwa sababu faida ya kuwa na nabii anatuelezea Biblia. Faida ya kuwa na mchungaji anatuelezea kile nabii ame. Kwa hiyo nabii alitumwa kuielewa Biblia, na huduma tano mchungaji alitumwa kuelewa nabii. Unaona, Mungu ndivyo amefanya. Kwa hiyo huwezi kusema naelewa nabii zaidi ya mchungaji wako. Nitakutilia mashaka. Na jambo fulani niliweke vizuri hapa, huwa tunalisema, najua mnalisema kwa heshima na kwa upendo, lakini pia nataka niliwekee tahadhari. Mkataa wetu ni Nabii Branham, ambayo Nabii Branham mkataa wake ni Biblia, si ndio? Lakini msifanye mchungaji kuwa mkataa wenu. Ndio nitaka ninyoshe hilo jambo.
Usifanye mchungaji wenu kuwa mkataa wenu. Mkataa wenu ni Nabii Branham. Mchungaji pamoja na kupata ufunuo mzuri sawa, lakini sio mkataa wetu. Ila akiagiza jambo fulani, walio na ufunuo watalifuata. Ambao wamekosa usiwahukumu kwamba hao hawafuati na mchungaji na hao sio ndugu. Huduma nyingine yote nje ya Branham tuweza kuitilia swali. Nabii ameturuhusu kutilia swali huduma nyingine yoyote nje ya Branham. Naona kwa mchungaji anaweza kaelewa jambo fulani vibaya na akasema hajamaanisha kukosea, na ukagundua amekosea, umwendee kwa ujumbe, umwendee kwa maandiko, ukazungumze naye kama ndugu kusaidia jambo fulani. Kwa mchungaji sio mkataa. Ukiliweka hivyo utapata mchungaji ambaye atakuja apotoshe na atakwenda nje ya neno, na ulishafundishwa mchungaji ndio mkataa wa kanisa, afu utaondoka naye na utapotea. Kwa hiyo tuna jambo moja tu la mkataa, ni ujumbe wa Branham peke yake. Wachungaji tuna mitazamo mbali. Wewe wazia hii press play imekuja tu hii imetutenga. Ndio gundue wachungaji, si kwamba umtegemee zote zote. Ni kweli unamwamini mtumishi wa Mungu na umethibitishwa, lakini inabidi uone anachonena kinalingana na ujumbe. Kama akilingana na ujumbe, mwendee umsaidie kwamba mtumishi wa Mungu, nimekusikia, sijaelewa, nikisoma ujumbe unasema hivi na wewe umesema hivi, hebu hili jambo nilielewe vizuri. Huenda nikawa nimeelewa kimakosa au wewe umeelewa kimakosa. Hivyo ndivyo tulivyo na uhuru kwenye ujumbe wa saa. Ukiweka mchungaji ni mkataa, tutawaogopa wachungaji na tutakuwa hatuwezi kuwahoji, kwa sababu kitu ambacho ni mkataa hupaswi kukihoji. Kwa usiweke mchungaji wa kanisa lako kuwa mkataa. Ujumbe wa Branham ndio mkataa peke yake. Nimeeleweka? Amen. Bwana na atujalie sana. Mnampenda? Hivi ndivyo twaweza kufanya hivyo, lakini jambo jingine lolote ambalo pengine ungeambiwa mchungaji ndio mkataa ni upendo. Ni huduma fulani yaweza kupenda huduma nyingine ikasisitiza kwa kuwa inaamini hivyo. Lakini kiukweli nabii ndio mkataa wetu. Amen. Mchungaji ni ndugu yetu wa thamani, tunayempenda, tunayemwamini, tunayemkubali, lakini si mkataa. Lakini tunapaswa tumwamini 100%. Nabii ndivyo amesema, tumwamini 100%, lakini sio mkataa wetu. Nasema hivi kwa sababu kuna wachungaji ambao wamedumu na ujumbe miaka kadhaa. Kuna mmoja alidumu miaka 30, mwisho akamkataa Branham. Na ulishamfanya mchungaji kuwa mkataa wako. Sasa amemkataa Branham, mtafanyaje? Na ulishajenga kwamba mchungaji ndio mkataa. Kwa hiyo itabidi mkatae Branham pamoja na mchungaji wako, na mtakuwa mmepotea. Mungu atujalie sana. Na basi sasa mchungaji akihubiri kile mnaamini, kile ambacho mnaamini, na nyinyi waamini wa ujumbe mnamwamini Branham. Kwa kumwamini mchungaji ni mnaona naongea kama Branham. Soma kitabu cha Joshua usikie Waisraeli wanavyosema kwamba wewe Joshua, tutakuwa na wewe ikiwa tutadumu na ujumbe wa Musa. Yaani Waisraeli kuwa na Joshua ni pale wameona Joshua anaendana sawa na nani? Na Musa. Kama aendana na Musa wanaachana naye. Kwa huduma yoyote isiyoendana na Branham tunaachana nayo. Bwana atujalie sana. Ndio maana umeona nikisema hapa kwa ujasiri kukemea roho yoyote au huduma yoyote inayopotosha ujumbe wa Branham bila kusita, wala hata huwa siogopi hiyo. Yaani hiyo sipepesagi macho. Kama ndugu anapotosha ujumbe na tumemwonya anakataa, tumemwonya na zidi kupotosha, nitamtaja ili asiendelee kupotosha wengine, ili kama anayetaka kwenda kujiunga ajiunge naye, wala hatuna shida. Ukitoka hapo kaenda kujiunga naye kwa kuwa Helatano anamsema vibaya, sasa Helatano ana chuki na mtu huyu, sasa mtu mwenyewe amepotoka na tunakuonyesha amepotoka, nenda kajiunge naye, nenda kajiunge naye. Lakini sisi tutadumu na ujumbe wa Branham peke yake. Bwana tujalie sana. Kwa hiyo mimi naamini katika hiyo kwamba kuna huduma moja iliyo na mamlaka ya kutokosea, ni huduma ya nabii wa kizazi hiki.
Huduma zingine zote zaweza kuwa na makosa kosa madogo madogo, hata Helatano takuwa na makosa kidogo kidogo. Naweza kunena jambo nikakuta hivyo nena hivi sio, nitarudi hapa na kuweka sawa. Wakati mwingine wewe umenisaisha, wakati mwingine dada amenisaisha. Mimi huwa sidharau hata mtu mdogo yukoje. Maada mtu ananieleza nikaona kweli hii ni neno, nitasimamia hilo neno. Nikikuta nilikosea nitarudi kusema nilikosea. Mungu nawabariki sana. Mimi hivyo ndivyo nishaitwa hivyo. Ndio maana mimi kwa lugha nyingine sieleweki. Yaani hata watu wanasema mbona hueleweki? Kwa sababu niko hivi, hiko hivi. Nikiona nabii amesema hivi nitaruka hii na kuja nabii alichosema. Natembea nayo, natembea nayo, natembea. Nakuta tena nabii huyo huyo alisema tena kingine, naacha hiki narukia kingine. Nabii mwenyewe ndiye amesema hiki hapana, afu vingine alivyosema hapana, mbele akaja sema hiki ndio. Kwa hiyo unafuata navyo. Na manabii wana lugha hiyo, wengi hawajajua lugha ya manabii. Musa anasema msitengeneze sanamu ya kitu chochote cha mfano wa mbinguni wala duniani wala chini ya dunia, msivitumikie wala kuvisujudia. Wakasema amina. Kesho Musa huyo huyo baada ya siku chache anakuja na ujumbe, tunatengeneza sanamu tunaweka kwenye hekalu, sanamu ya maserafi. Wakasema amina. Kwa hivyo ndivyo lugha ya nabii ilivyo. Kwa hiyo nitakusomea leo hapa ambapo nabii anaipiga Christmas mpaka unaona haifai. Afu mbele naendelea kusoma usikie anavyoisema tena. Alafu nikuulize, ingekuwa wewe ungefuata wapi? Sio kwamba nageuka, ni kama ujumbe wa ndoa na taraka. Ameelezea, kaelezea jinsi ambavyo mwanaume imempa uhuru. Kaelezea, lakini hajamaliza ujumbe. Mwisho anakuja anasema tangu mwanzo haikuwa hivyo. Sasa wewe shikilia hiyo ya katikati, utakwenda nayo. Ukija kumuuliza swali usema hivi, sasa sikusema. Nabii ndivyo walikuwa wanaweza kauliza swali ambalo jana alihubiri, lakini walimpata vibaya. Anakuambia hilo sikusema. Hata kusema mbona umesema hivi, sasa hukunipata, nilikuwa namaanisha nini? Bwana nawabariki sana. Kwa hiyo usichukue katikati ya habari, chukua mwisho wa habari, kwamba hiyo habari iliishaje. Mimi kwa neema ya Mungu, ujumbe wa ndoa na taraka nishahubiriwa na sauti ya Mungu tangu nimelala mpaka alfajiri asubuhi saa 12 ndio inamaliza ujumbe. Yaani usiku mzima nilihubiriwa. Ilikuwa inaongea tu kama vile nimeweka kanda nabii. Inaongea tu, inaongea, ikanifafanulia ujumbe wa ndoa na taraka. Afu mwisho ikaniambia ujumbe wenyewe una maneno tu machache, tangu mwanzo haikuwa hivyo. Sasa huo ndio ujumbe wa ndoa na taraka. Na nikawa nimeshapata kuelewa. Leo angalia unavyosumbua watu duniani. Angalia unavyosumbua baadhi ya wahudumu ulimwenguni, wakidhani nabii anasema uoe wengi na nakupa ruhusa, kumbe haijasema hivyo. Bwana na atujalie sana. Kwa hiyo tusimame tusikie kwa sehemu. Naamini mlikuwa na ndugu yetu wa thamani Jumapili, ndugu Ayubu. Mke wangu alilalamika kidogo. Hasa Ayubu alikatisha somo. Ilikuwa ndio inakolea, nikashangaa namaliza. Na akampigia nikiwa hapa basi, akamwongea naye akasema ulikatisha somo. Ulikatisha somo kabisa. Na yeye akasema kwamba mimi bwana nilifika pale nilipofika. Nikasema ndio Ayubu, usihubiri kama wazee wa kina Helatano. Sisi tushakuwa wakongwe. Tunarefusha ujumbe mpaka tunaharibu somo. Na kiwe kijana unapoanza piga tu dakika chache za kutosha, kisha watu waingie kwenye nguvu za Mungu. Hivyo ndio inapendeza. Amen. Mimi mwanzo nilikuwa hivyo, lakini naona ninavyoendelea naendelea kuharibu. Nataka Mungu anisaidie ninafanya vizuri. Okay. Mkiwa mmesimama wapenzi, tuinamishe vichwa vyetu tuombe, kisha tuliendee somo kwa unyenyekevu. Naamini wageni wako miongoni mwetu, hatujapata nafasi ya kuwakaribisha. Popote mlipo wageni, tunathamini uwepo wenu. Mungu awabariki. Na mkiwa mmeinamisha vichwa vyenu pamoja na waliojiunganisha kwa simu, popote mlipo, tuombe pamoja. Naamini mngependa kukumbukwa katika maombi, katika ibada hii. Mungu awafanyie jambo. Labda una jambo fulani nataka Mungu akufanyie, ungependa uinue mkono wako kama utambulisho mbele za Mungu na mbele za Roho wake kwamba uko kanisani Na una jambo nyuma ya maisha hayo, chini ya moyo wako kuna kitu kinakusumbua, unataka Mungu akusaidie. Unaweza ukainua mkono wako tafadhali, na mkono wangu umeinuliwa pia. Baba yetu, Mungu wetu wa mbinguni, Mungu wa Nabii Branham, tunakushukuru kwa makuu uliyotutendea mwaka wote 2024. Tumeuona mkono wako wenye nguvu. Tumepanda hayo magari ambayo wenzetu wamepanda hawakufika au hawakurudi. Tumeenda hospitali tukaenda kwa vitanda walivyolala wenzetu hawakurudi. Sisi tukalala vitanda hivyo na tukanywa dawa walizokunywa hawakupona, sisi tukapona. Tukajua si zile dawa zilizotuponya wala jitihada za madaktari wala jitihada za ndugu zetu, bali ni mkono wako ulitangulia maisha yetu. Baba yetu, Mungu wetu, wako watu wako na kesi kwenye mabaraza ya mahakama, wengine ni kesi za kusingiziwa, lakini sisi umetupa amani, hatuna hizo kesi. Kesi zinasumbua, zinaleta gharama, lakini sisi umetuepusha na mambo yote hayo. Tunakushukuru Bwana Yesu, licha ya kwamba shetani alijaribu tuingize shidani, lakini mkono wako ulitangulia ukatuepusha na hayo yote, hatimaye tuko hapa. E Mungu, yapo majanga yanaendelea ulimwenguni, misukosuko ya vita, misukosuko ya makabila, lakini sisi umetupa amani katika nchi hii ya Tanzania, tuwe na kuabudu kwa uhuru. Tunakushukuru kutupea nafasi hii na nchi hii nzuri ambayo Bwana Yesu umeweka uhuru wa kuabudu. Baba, tuseme nini? Tunaleta mioyo yetu, tunaleta haja zetu, tunaleta maisha yetu, tunaleta familia zetu. Sante Bwana kwa kutupa neema hii ya kuiona siku hii ya leo, na zaidi sana kuiona siku ya ibada. Kwenye neno hili tupo hapa na tunajiandaa vikamilifu. Mnamo dakika chache tuingie kwenye hiyo mdi ya neno, kama ulivyotuingiza kwenye mdi ya ujumbe, kwenye roho ya ujumbe ya kuabudu asubuhi ya leo. Baba, tunakushukuru kwamba uko pamoja nasi kushughulikia kila haja ya kila mmoja ambaye ana haja alipokuja ibadani. Wameonyesha ishara ya kuinua mikono yao juu, kutana na haja hizo. Baba, nakusihi kutana na haja hizo. Ndio maana ya wewe kutuumba wanadamu tukuabudu. Ndio maana ya wewe kuachilia tuanguke, ili uje ujitambulishe kwamba wewe ni mponyaji wetu, wewe ni mwokozi wetu, wewe ni mfariji wetu. Baba, tuko hapa ibadani kuleta shukrani na kukuhitaji tufanyie maajabu. Tunakuhitaji sana. Wapo wagonjwa ambao hospitali zimewakatia tamaa, wako wanapitia nyakati mbaya sana, na shetani anawaonyesha jinsi ambavyo waliougua ugonjwa huo wamekufa. Lakini tunampinga Ibilisi, tunampinga adui, ameshindwa asubuhi ya leo. Tunawadai hao ndugu zetu na dada zetu, tunawadai wapone, wapone katika jina la Yesu Kristo. Yule malaika wa agano aliyeleta ujumbe kwa Branham, huyo ndio malaika anayeendeleza ujumbe katika huduma tano, na aje awafanyie uponyaji, kwa kuwa ujumbe huu una nguvu za kuponya chini ya mbawa zake. Wewe umesema kwenye neno lako la Malaki kwamba itakuwa na nguvu ya kuponya, jua lenye haki litawazukia, lenye nguvu za kuponya chini ya mbawa zake. Tuko chini ya uvuli wa nguvu za kuponya. Kama kivuli cha Petro kilifanya miujiza ya ajabu, vipi kivuli cha ujumbe wa saa? Vipi kivuli cha huyo malaika? Oh, mfalme mwenye rehema, tuko chini ya ujumbe huu wa ajabu, ujumbe wa ajabu. Na ili kiwe kivuli inahitaji nuru imeangaza upande mmoja, ndipo ipige kitu halisi, ifanye kivuli upande huu. E Mungu mwenye rehema, tusaidie. Watoto wako wako hapa, wana haja na wewe, mioyo yao iko radhi nawe. Naomba uwasaidie, wape kupona, wape kuamini, wape kuelewa ujumbe ulioko mbele yetu, ukawafunulia akili wapate kuelewa na maandiko. Ndivyo ulivyofanya Bwana Yesu. Njoo ufanye na asubuhi ya leo, utufunulie akili tupate kuelewa na maandiko. Tusaidie Bwana Yesu. Tunakabidhi yote kwako, tukitaraji mwishoni mwa ibada hii utukufu wako ushuke, Na watoto wako wakuabudu na sifa upewe peke yako. Tunakutaraji katika jina la Yesu Kristo. Bariki kusoma kwa neno, bariki wasikizaji, bariki mnenaji na wasikizaji wote, uwafunike kwa wingu la utukufu, kwa nguzo ya moto, kwa utukufu wa Shekina, katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Mungu nawabariki kwa wingi. Chukueni Biblia zenu, fungua pamoja nami kitabu cha Luka, Luka sura ya pili, Luka mtakatifu sura ya pili mstari ule wa 4 mpaka 14, afu tutakwenda Warumi 14 mstari wa 5 na wa 6. Bwana Yesu nawabariki kwa wingi. Nampenda. Amen. Nafikiri mmepata Luka mtakatifu, Agano Jipya, Luka mtakatifu sura ya 2 na Warumi sura ya 14. Kama amepata tusome. Mungu nawabariki kwa wingi. Sura ya pili ya Luka, tuanzie mstari wa 4. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbari na jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe ambaye amemposa, naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Na katika nchi ile ile walikuweko wachungaji waliokaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukaangalia pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yetu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Mara walikuwapo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni, wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni, na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Mungu awabariki. Twende Warumi 14 mstari ule, mwambie mstari wa 5, mstari wa 5 na 6. Mtu mmoja afanya tofauti kati ya siku na siku, mwingine aona siku zote kuwa sawa sawa. Kila mtu na athibitike katika akili zake mwenyewe. Yeye aadhimishaye siku huiazimisha kwa Bwana. Sasa kuna neno aliliacha hapo, ndio maana nataka tu nisome na kwa Kiingereza. Kiswahili kuna kitu walikuwa wanafanya wakati wanafasiri hii Biblia Kenya, maana imefasiriwa Kenya. Kuna vitu walikuwa wanaviacha sijui kwa sababu gani, na ni vya muhimu sana. Sasa ya Kiingereza nasema yeye aadhimishaye siku huiadhimisha kwa Bwana, na yeye asiyeadhimisha Haazimishi kwa Bwana. Hiyo waliliacha. Naona nikusomee hiyo Warumi 14 mstari wa 5 wa 6 Kwa Kiingereza. He who observes the day, yeye adhimishaye siku, observes it to the Lord, huiadhimisha kwa Bwana. And he who doesn't, he who does not observe the day, na yeye asiyeiadhimisha, to the Lord, he does not deserve it. Yeye asiadhimisha haadhimishi kwa Bwana. Kiswahili hawakufanya hivyo. Bwana aongeze baraka kwa kusoma kwa neno lake. Tuketi. Mungu na wabariki kwa wingi. Amina. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Amen. Kwa hiyo kama nilivyotangulia kusema, asubuhi hii ya leo tutakuwa na somo muhimu sana ambalo somo hili ungelipeleka miongoni mwa wahudumu wa ujumbe ulimwenguni, lingekuwa na ubishani mkubwa, lingekuwa na utofauti wa uelewa mkubwa sana sana sana, na ni moja ya mambo ambayo kwenye ujumbe yenye utata sana na yenye ubishani sana. Na huku tukiwa na jumbe tele tele na tele zilizoelezea jambo hili, lakini inahitaji huduma ya kweli kama tu ambavyo tulihitaji huduma ya kweli kuielewa Biblia, ndivyo inahitaji huduma ya kweli kuelewa jumbe za nabii. Amina. Nabii amenena mambo haya katika roho, na inahitaji roho wa Mungu, mtu fulani aingie kwenye roho huyo kuelewa kile nabii amesema. Na ndivyo nabii alivyotuelezea. Ukweli wa maandiko uliofichwa hapo kwanza sasa umefunuliwa kiungu. Pamoja na kufunuliwa kiungu, lakini bado pamebaki jambo la kimbinguni. Ingawa hata kama imefunuliwa, lakini bado jambo la kimbinguni. Ilikuwa ni usiku huu wa Christmas, katika shukrani na kuonyesha kutoka kwa utu wetu wa ndani kabisa ibada ya kilindi cha moyo wetu kwako kwa ajili ya zawadi hii ya ajabu sana. Hatuna kitu cha kutoa kama malipo, nawe ulichoomba ni kidogo sana. Hasa njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na mliolemewa na mizigo mizito, nami mtaichukua mizigo yenu na dhambi zenu na kuwaweka huru. Unachukua mizigo yetu na dhambi zetu na kutupa furaha na amani badala yake. Jinsi tulivyo na shukrani Bwana kwa ajili ya ujuzi huu wa kindani wa Kikristo, Christmas mioyoni mwetu. Ala, sikiliza, jinsi tulivyo na shukrani Bwana kwa ajili ya ujuzi huu wa kindani wa Kikristo, Christmas mioyoni mwetu. Tunakushukuru sana kwa ajili ya jambo hili. Tuna furaha sana kujua ya kwamba tunaishi katika siku ya mwisho, wakati tunapoona ishara zikija tena kama ilivyokuwa katika siku hiyo ya kukaribia kwake. Tunainyenyekeza mioyo yetu katika uwepo wako, uliye mtukufu. Jalia Roho wako atawale kabisa mioyoni mwetu, maishani mwetu, na ututie nguvu kutoka ndani kwenda nje, tupate kuwa watumishi wako katika saa hii iliyo kuu na yenye giza ambayo ulimwengu sasa unaikabili. Tunawasilisha kusomwa huku kwa neno lako Bwana kwako kwa kusudi hili moja, kwamba kutoka kwenye hili Roho Mtakatifu aweze kuleta pamoja muktadha ambao ungekuwa ni wa kutosha usiku wa leo kama ujumbe wa Krismasi kwa watu wako wanaongojea. Nasi tunakungojea wewe Bwana, itahiri midomo itakayonena na masikio yatakayosikia, na utupe nguvu na kutia uhai katika maneno yanayotolewa, yapate kutufikisha kwenye ufahamu bora wa Bwana wetu. Kwa kuwa tunaomba katika jina lake, amen. Nabii aliombea hiyo, na sisi tunachukua haya kama maombi ya nabii kwetu asubuhi ya leo. Mungu nawabariki sana. Mnampenda? Amen. Tunataka tuone kwanza maana ya Christmas. Neno Christmas.
Sio maana ya Christmas, maana ya neno lenyewe Christmas. Maana tumelikuta tu, tumezaliwa tukakuta inaitwa Christmas. Sasa nabii anatufafanulia maana ya Christmas. Kuporomoka kwa ulimwengu. Ujumbe wa mwaka 62 mwezi wa 12 tarehe 16 aya ya 117. Tutasoma hiyo na kuendelea, tutaanzia hapo na kuendelea hata ukirudi nyumbani. Huenda nikawa nimerukaruka lakini yako hapo. Aya 117. Sasa Christmas, na nataka kweli kwamba watu wangeweza kufahamu katika ulimwengu huu kwamba Christmas ni nini sasa. Sasa neno la kwanza Christmas ni nini? Kwa namna fulani ni tamshi la Kikatoliki. Ni tamshi la Kikatoliki, ni lugha ya Kilatini. Christmas. Neno Christmas linatokana na maneno mawili ya Kilatini. Chris maana yake ya Kristo, Mass maana yake misa. Mass ni misa. Kwa hiyo neno Christmas ni misa ya Kristo. Kwa pamoja tukiendelea na aya hiyo kwa chini, mnaona ilitengwa ama ilianzishwa na kanisa la Kirumi, naye Kristo katu, yani kamwe hakuzaliwa tarehe 25 Disemba zaidi ya nilivyozaliwa mimi. Hata Branham hakuzaliwa Disemba tarehe 25. Si unaelewa hiyo? Kwa nini anasema hivyo? Yesu kamwe hakuzaliwa Disemba tarehe 25 kama ambavyo Branham hakuzaliwa Disemba tarehe 25. Jina la Bwana barikiwe sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Okay, hebu tuiache hiyo. Aha. Ni mkusanyiko mtupu kabisa wa mafundisho ya rashati. Hivyo tu ulimwengu mzima, kama nabii alivyosema, umekuwa kidonda kitokacho usaha. Yaani ulimwengu mzima umekuwa kidonda kinachotoka usaha. Hiyo ni kweli kabisa, ni kwamba hakuna kitu kilicho safi popote. Kila sikukuu imeunganishwa na mbona Baba Christmas alipachukua mahali pa Christmas kule kuzaliwa katika hori, sungura na kuku na kofia mpya zilizochukua mahali pa ufufuo. Na Mungu anaonekana wapi katika haya yote? Mnaona sababu ya jambo hili ni kwa sababu kwamba mwanadamu yuko kwenye biashara. Christmas ilianzaje? Aya 120 katika ujumbe huu. Na hata hivyo, je, mnajua jinsi Christmas ilivyopata kuanza? Hii ambayo tunaita Christmas, misa ya Kristo. 125. Nao wapagani wa Kirumi walisema ya kwamba hiyo ilikuwa ndio siku ya kuzaliwa kwa Mungu jua, tangu tarehe 1 Disemba ama tarehe 21 Disemba mpaka tarehe 25 Disemba. Walikuwa na sarakasi ya Kirumi, mbio za magari na ya farasi na kadhalika. Ilikuwa ni wakati huo, kwenye wakati huo. Vema basi, wakati wa Kristo ama Wakristo wa Kirumi wakiongezea mafundisho yao ya masharti ili kupata pande zote mbili, upagani na Ukristo, walisema kama ni siku ya kuzaliwa kwa Mungu jua, hebu na tuifanye tu kuwa ni siku ya kuzaliwa kwa mwana wa Mungu. Hiyo hapo siku yako tarehe 25 Disemba kwa ajili ya misa yako, misa ya Kristo. Lo, ni jambo baya jinsi gani! Mnaona? Bwana tujalie sana. Hii. Sasa nikwambie, haya masomo yasingekuja nje ya siku hii. Inabidi Mungu aje kwenye kitu anacho, kwenye siku anapofanya hivyo alete somo hili. Kwa sababu ukiweka ibada hii siku nyingine kwa somo hili itakuwa haina maana. Yesu asingeenda nje ya siku zao za sinagogi na Sabato alete ujumbe kwao, ingekuwa haina maana.
Ilibidi aende katika siku zao na matukio yao na sikukuu zao, aende ili aweke neno lake. Hata sikukuu ya vibanda Yesu alihudhuria na akaweka neno. Sikukuu za Pasaka Yesu alihudhuria na akaweka neno. Sikukuu za Sabato, siku za Sabato zote Yesu alienda. Biblia inasema kama desturi yake, kwa sababu asingeenda angeweka ujumbe wapi? Na ilibidi Mungu amlete nabii na alete somo la Christmas kwenye siku ya Christmas. Mungu atujalie sana, ili awaelezee watu wanaoshika Christmas ukweli kuhusu Christmas. Mungu atusaidie sana. Amen. Na mambo yote haya yapo na Mungu anaacha yawe kwa ajili ya kumtukuza yeye. Yote ni kwa utukufu wa Mungu. Hungeangaza tochi mahali hakuna giza, ingekuwa haina maana. Usingepiga dhambi mahali hakuna dhambi, ingekuwa haina maana. Sio, unanipata? Ukinihubiria usinywe pombe na mimi sinywagi pombe, hilo somo halinifai. Kwanza unanipotezea muda. Lazima ulete dawa ya kuponya ugonjwa wangu. Nakuta mtu ana dawa au ana somo halitibu kanisa kwa sababu ameambiwa tu mambo fulani, kumbe ni ya mtu fulani tu mmoja na hayupo. Afa analeta wote mnaanza kushangaa. Huyu anasubiri kitu gani? Mbona hata hatuko hivyo? Kama mtu angeleta somo tunamchukia Yusufu, Joseph, tungekuwa tunamshangaa. Na kuna mtu ametokea miongoni mwa wahudumu wetu ananichafua wote makanisani vijijini kwamba Helatano anamchukia Joseph. Maana unasema kitu ambacho sicho, nami nitakushangaa. Na kwa nini unanisemea? Wewe sio msemaji wangu. Na kwa nini unasema kitu ambacho sijasema wala hakiko mawazoni? Naona ni ibilisi akikutumia, ni ibilisi akikutumia kumchafua ndugu yako. Kwa sababu ukisema Helatano amefanya uzinzi na sijafanya, si ni ibilisi? Helatano amekunywa pombe, anakunywaga bia Sumbawanga kwenye vile vigenge na sinywaji. Huyo ni ibilisi akikutumia. Bwana tujalie sana. Kwa hiyo Mungu analeta ujumbe wa Christmas kwenye siku ya Christmas, na kwa washika Christmas, na waonyeshe Christmas ni nini na ilianzishwa na nani, na leo kwetu Christmas ni nini. Mungu atatusaidia. Mwishoni mwa ujumbe huu tutaona Mungu analeta sasa tuelewe kipi. Kama ungesoma tu ujumbe unaosoma hapa na nabii anavyochambua Christmas na kwamba ni sikukuu ya kipagani kabisa iliyobuniwa, tena sehemu nyingine sana ya kishirikina, afu uache hivyo, nani angehudhuria siku ya Christmas ibada? Unaona? Tungesoma hapo tuishie hapo. Twende tena mbele kwenye ujumbe unaosema Ukristo dhidi ya uabudu sanamu, aya 21. Nikisoma juu ya hadithi za kubuni na hadithi hizi zote za uongo, Christmas yenyewe ni hadithi ya uongo. Hakuna kitu cha halisi kuhusu Christmas. Christmas hata haikutajwa katika Biblia. Kamwe hawakuiabudu siku ya kuzaliwa kwa Kristo, hakukuweko na kitu kama hicho. Hilo ni fundisho la sharti la Katoliki ya Kirumi, wala si fundisho la Kikristo. Hakuna maandiko kwake mahali popote katika Biblia, kwa kuwa miaka 100 ya kwanza baada ya Biblia, unaona hakuna lolote kuhusu hilo. Ni hadithi tu ya kubuni. Baba Christmas, biashara, kila kitu, kitu hicho chote kimefungamanishwa katika upuuzi mtupu. Mungu atusaidie sana. Nabii anaichapa Christmas kwenye siku ya Christmas. Mungu atujalie sana, atuonyeshe nini inamaanisha sasa. Na ilibidi wao wamehudhuria waaminio siku ya Christmas ili alete ujumbe wa Christmas. Mungu atujalie sana, kwa sababu wazo la siku ya leo kote duniani ni Christmas. Inabidi kuwe na somo la Christmas na watoto wa Mungu wasikie nini maana ya Christmas. Jina la Bwana barikiwe sana.
Amen. Ili wanapokaa miongoni mwa wenzao huko miongoni mwa dini, wenyewe wao wanaelewa. Wakati wenzetu wanapuliza hivyo vitufe, wanapiga makelele, wanalewa na kuimba nyimbo za dunia na kuwasha mishumaa ya Christmas na miti ya Christmas, sisi tuwe tumeshajifunza Christmas manake nini. Haleluya. Sasa tunataka tuone kile kinachomaanisha Christmas kwa waaminio. Tumeshagundua hiyo sikukuu ni ya kipagani. Hiyo sikukuu sio kabisa, ni ya Kikatoliki, mafundisho ya mashati. Sasa kwetu sisi wa ujumbe ni nini? Kwenye ujumbe tumeiona nyota yake na tumekuja kumsujudia. Aya 4. Vipi kama hakukuweko na Christmas halisi? Ala, kuna Christmas halisi tena? Kama hakungalikuwako na Christmas halisi, vema mambo yasingalikuwa jinsi yalivyo usiku wa leo. Kama hakungalikuwa na Christmas, hakungalikuweko na wokovu wowote. Na sasa kwa vile tunaikabili Christmas tena, ni mbaya sana kwamba tumeibadilisha maana yake halisi kuwa ni kuzaliwa kwa Yesu mpaka nini. Vema, inaonekana kana kwamba Baba Christmas amechukua mahali pa Kristo na Christmas, na hadithi fulani za uongo za Chris Kingo akishuka kupitia kwenye dohari amebeba gunia la mwanasesere mgongoni mwake, anayetembelea ulimwengu wote katika siku moja. Nami sijui mnachowazia juu yake, yote ni sawa kama mnataka kuambia watoto wenu hiyo, lakini nilifundishwa, nilidhani maandiko yalisema usiseme uongo. Kwa kusema Baba Chris Kingo ni Christmas ni kusema uongo kabisa. Huo ni uongo wa shetani, na tumeambiwa usiseme uongo, usishuhudie uongo. Anasema hivi, halafu basi siku moja watakuuliza, watoto watakuuliza, je, huyu Yesu ni kitu kile kile alicho Baba Christmas? Wakati wakigundua kwamba hakuna Baba Christmas. Kwa hiyo nawazia vizuri kwamba inafaa kabisa mimi mwenyewe, hilo huenda lisiwe wazo lako, siwaambii jinsi ya kuwalea watoto wenu, ila mimi dash dash, kama wakikushika ukisema uongo katika hilo, basi wanaenda kusema siku moja kwamba labda na hili nyingine ni uongo pia. Kwa hiyo waambie tu ukweli, ukweli hasa, na ndipo watajua jinsi kile unachomaanisha. Mungu atujalie sana. Kwa hiyo nabii anasema tuseme ukweli siku zote, usiseme kitu cha uongo, kwa sababu ukisema uongo na watoto kesho wakaja wakajua ulisema uongo, na hata ukija kusema ukweli watajua unasema uongo kama ulivyozoea kusema. Na si tu watoto wa nyumbani, pia watoto wa kanisani, watoto wa Mungu waaminio. Wachungaji waseme ukweli, ili kwamba hata siku nyingine wakisema watoto wa Mungu watajua mchungaji anasema ukweli, kuliko useme uongo afu na kesho wagundue ni uongo. Kesho ukisema ukweli hasa ni vile vile, we jamaa anasemaga uongo. Kwa hiyo ni vizuri tu wafundishe watoto wetu vitu vizuri. Sikiliza, nabii anamalizia kwa kusema, baada ya kusema yote haya, kwa hiyo haijalishi jinsi nje kunavyoonekana kubaya na yale wanayoyafanya huko nje, hayo hayapaswi kutusumbua tuache kuifanya Christmas kile inapaswa kuwa. Mnaona, pamoja na ubaya wote wa Christmas na wanavyoifanya wao, sisi haitusumbui. Haijalishi kwa nje ni kibaya vipi, bado haitusumbui sisi kuchukua kile Christmas inamaanisha. Mungu natusaidie sana. Aya 27. Sasa siku yenyewe ya Krismasi sisi hiyo ingebishaniwa kwa sababu hatuijui. Nauliza hapa, nani anajua Yesu alizaliwa tarehe ngapi? Tuachane na tarehe 25 Disemba, hiyo wamebuni.
Sasa tuje kwenye ukweli kabisa. Yesu alizaliwa tarehe ngapi, mwezi gani? Tupe tarehe gani? Maandiko hayajasema. Hayajasema ni tarehe gani. Bwana tujalie sana. Amen. Sikiliza. Mungu na tusaidie sana. Mnampenda? Hii ni tamu sana. Hii tamu sana. Sikiliza ndugu yangu, dada yangu. Aya 32 kwenye huo ujumbe. Na sasa bali katika majira ya giza hili, kama nisemavyo, ambalo tunaishi ndani yake, bado Wakristo wanapaswa kuwa wanaishikilia ile nuru, kwamba kuna kweli ya Christmas, kwamba ni kuzaliwa kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu, kimulimuli cha radi kilichopinda na kilichogawanyika kwenye anga zenye hasira zilizo na giza na mawingu, zinaonyesha kunaweza kuwako na nuru kwenye giza. Inathibitisha kwamba kunaweza kuwa na nuru wakati wa giza. Kwa hii giza yote kuhusu Christmas, bado kuna nuru kuhusu Christmas. Mungu nawabariki sana. Mabwana, sisi tunataka kumwona Yesu. Aya 11. Hebu nilifanye dhahiri. Branham anataka lifanye dhahiri, yaani aliweke vizuri. Mungu atujalie sana. Sasa hebu nilifanye hili dhahiri. Siamini ya kwamba Yesu angejali ni siku gani uliiweka siku ya kuzaliwa kwake, kama ni tarehe 25, 26, ama kama ni Aprili au Mei au Juni au Julai ama wakati wowote wezao kuwa, mradi tu unaabudu, wewe mwabudu siku yoyote. Huyo nabii anaiweka dhahiri vizuri kwamba Yesu, na basi sidhani Yesu angejali unaiweka hiyo Christmas lini. Mungu atujalie sana. Okay. Amina, mnampenda. Kwenye ujumbe huo huo aya 66, mabwana sisi tunataka kumwona Yesu. Aya 66. Na ni shauku ya moyo wangu usiku wa leo. Hey, ilikuwa ni tarehe 24. Kesho ni 25. Bwana tujalie sana. Na walikuwa na ibada usiku wa mkesha wa Christmas. Na Biblia anasema, na ni shauku ya moyo wangu usiku wa leo ya kwamba katika andiko hili lisilo la kawaida kwamba tunapata maana ya kweli ya Christmas. Kile Christmas inachomaanisha kwetu. Kwetu wakina nani? Waaminio. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Kwamba tutapata maana ya kweli ya Christmas, kile Christmas inachomaanisha kwetu, jinsi tunavyopaswa kuifanya sasa, ama yale au jinsi inavyotupasa kuiendea Christmas. Sasa tupate maana ya kweli ya Christmas kwa waaminio na tujue jinsi gani ya kufanya na namna ya kuiendea. Bwana na tujalie sana. Yusufu akutana na ndugu zake kwenye ujumbe huo. Niko tu nafasiri hapa, nimefasiri niona tu niweke hapa, lakini unaweza kaenda kuitafuta. Ni aya 88 kwa Kiingereza. Unaanzia aya ya juu kidogo afu nakuja 88. Anasema sasa Mungu hufanya mambo yote yamtukuze yeye. Ala, vyote vipo kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Hata kionekane kama kitu chenyewe hakifaifai, kipo kumtukuza Mungu. Sasa Mungu hufanya mambo yote yamtukuze yeye. Tunasherekea Christmas, kuzaliwa kwa Bwana Yesu, ambapo sio siku halisi ya kuzaliwa kwake, lakini siku haimaanishi kitu. Ni mtazamo katika hiyo siku ndicho kinachojalisha. Ala, ni mtazamo kwenye hiyo siku. Siku yenyewe haijalishi, lakini mtazamo kwenye hiyo siku Ndio inayojalisha. Mungu atujalie sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Twende mbele. Karama za Mungu daima hupata mahali pao. Aya 21. Karama za Mungu daima hupata mahali pao. Aya 21. Lakini inaleta tofauti gani? Mnaona leo hii wakati sisi hata kama ni nini, kama walikuwa wakifanya Julai ama Agosti ama wakati wowote, hiyo ingekuwa ingali ni utukufu wa kukumbuka kwamba Mungu alitupatia tumaini tulionalo ndani yetu. Oh, Bwana tujalie sana. Mnampenda kanisa la Mungu? Mko hai? Mko tayari? Mnajisikia vizuri? Amen. Mungu nawabariki kwa wingi. Taka muone jinsi haya mambo yalivyo. Mnampenda? Yote ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Christmass hii imebuniwa. Ni kitu cha uongo kabisa, na ndio maana unaona wameingiza biashara. Ndio siku ya kununua sana, ndio siku ya kuuza miti sana, ndio siku ya kuuza mishumaa sana, vyovyote vile vya Christmass. Ndio siku yenyewe ni ya kibiashara dunia nzima. Mpaka wameingiza Baba Kriko na kadhalika na kadhalika. Lakini Mungu amekuja kwenye hicho hicho kitu kibaya naye akapenyeza nuru yake kwenye ulimwengu uliojaa giza, lakini akapenyeza nuru ndani ya Christmass, watoto wa Malaki 4 waione Christmass halisi, kwamba Christmass halisi ni Mungu kutupatia zawadi. Wenyewe akachukua wazo zuri kwamba hata hivyo, hata tuseme hapana, hakuna Christmass, lakini mbona hata hivyo Mungu alimleta Kristo, na tuiweke lini? Hakuna kumbukumbu popote tungeiweka. Kumbe tuiweke kwenye ile ya kubuni, si tuchukue kitu halisi kwamba tunamshukuru Mungu kwa kutuletea zawadi kuu kuliko zawadi zote. Ni Yesu Kristo mwana wa Mungu akija duniani. Mungu nawabariki sana. Amen. Kwani walivyopotosha Biblia wakaleta madhehebu, imeharibu ukweli ya kwamba hakuna waaminio. Wapo. Walivyoharibu Ukristo duniani mpaka leo, kujitambulisha ni Mkristo miongoni mwa ulimwengu ni kama wewe tapeli. Kwani hiyo inasumbua kwamba hakuna Wakristo wa kweli? Wapo. Mungu atujalie sana. Wakristo wa kweli wapo, hata kama wa uongo ni wengi, lakini hawa wachache, hebu na tuwe miongoni mwa hao wachache wa kweli. Mungu natubariki sana. Wote tunafahamu kabisa kwamba Waninawi walifanya nyangumi kuwa mungu wao. Hakuna aweze kubisha, msomaji yetu wa Biblia anafahamu kwamba Waninawi walikuwa na mungu wao wa ziwani, alikuwa ni samaki mkubwa nyangumi. Sasa Mungu akataka geuze Waninawi wamfuate, waachane na maovu yao. Akaona akiwapelekea injili ngeni, akiwapelekea njia nyingine ngeni wasiojifunza hapo kabla, itakuwa ngumu kwao kuelewa. Atumie mungu wao wa uongo, atumie wazo lao hilo la uongo ya kwamba Mungu ni samaki, afu huyo Mungu wao amchukue nabii wangu awapelekee. Yote ni kwa utukufu wa Mungu. Sasa nakuuliza, swala lilikuwa ni wao kugeuka. Waligeuka wakugeuka? Kusudi la Mungu likatimie, maana lengo ni mioyo yao igeuke. Paulo sehemu nyingine akasema kuna watu wanaofanya injili kama wanafanya kwa njia ya unafiki au yoyote ile. Asa Yesu ahubiriwe vizuri au kwa unafiki, kikubwa Yesu anahubiriwa. Yaani hata hao wanaofanya hata ni biashara, lakini wanahubiri Kristo, sio anafanya hivi, kikubwa Yesu anahubiriwa na watu wanageuka na kufuata Yesu. Mungu atiyesema, Mungu atawakamilisha, atawaonyesha mbeleni vizuri. Kwani hata ni madhehebu yamemgeuza Muislamu akawa Mkristo, si afadhali? Mpagani akawa Mkristo, hata ni wa madhehebu, si nafuu? Maana sasa kumtoa hapo kumleta kwenye ujumbe inakuwa rahisi. Kwa sababu kwanza ameshajua ukweli halisi, Yesu ni Mwokozi. Kwa kumleta sasa Yesu ni Mungu ni rahisi. Kwa Mungu anaweza kutumia hata madhehebu yakafanya kitu fulani kwa utukufu wa Mungu. Afu Mungu akaanzia hapo akaweka kitu chake.
Mungu natusaidie sana. Amen. Tunajua Eli alikuwa amerudi nyuma, mhubiri, mchungaji aliyerudi nyuma kweli kweli, lakini hiyo haikumaanisha Mungu hawezi kuwa naye na kumtumia. Tuko pamoja? Mungu akamtumia nabii, mchungaji huyo aliyerudi nyuma kumsaidia nabii wa kweli Samueli kujua njia sahihi ya kumwendea Bwana. Anasema, unasema kuna kitu kinakuita. Sasa baba, wewe ndio uliniita. Sasa sikukuita mwanangu. Nenda kalale. Ikarudia tena. Uliniita, sasa sikukuita. Eli akawaza pamoja na kuanguka kote na kupotoka na watoto wake wameshapotosha kusanyiko la Bwana, lakini bado kulikuwa na element ka Mungu ndani. Sasa humu ni hekaluni. Shetani hawezi kuja humu akatuzungumzia. Hii ni hekalu la Mungu. Humu hawezi kunena, ni Mungu tu. Akasema sasa mwanangu, kalale. Itakuwa sauti yako ikikunenea tena ikikuita, sema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Bwana tujalie sana. Na alivyomshauri hivyo, alivyofanya hivyo, Bwana akajitokeza, akajifunua kwa Samueli. Lakini aliyemsaidia ni yule yule mtumishi aliyerudi nyuma. Mungu atusaidie sana. Mnampenda? Amen. Kwa hiyo Mungu anatumiaga hata vitu vya kawaida. Je, Mungu hajafanya vitu vingi vyote vimtukuze yeye? Hata wakati Mungu alipomwacha Sauli, akamwacha kabisa, akatengana naye, akaomba kwa maombi, Mungu hakumjibu, kwa ndoto hakumjibu, kwa Urimu na Thumimu hakumjibu, kwa sababu Mungu alikuwa ameshamwagiza kutenda jambo fulani afu hakulitenda sawa sawa na Mungu alivyomwagiza. Na ndipo Mungu akasema sasa nakata mawasiliano na wewe. Lakini hiyo haikumfanya Sauli anaenda kuzimu. Sauli alikuwa ni mtu wa Mungu, ila Mungu alikata mawasiliano na yeye. Sauli akatafuta njia zote za utakatifu za mawasiliano na Mungu, zote zikagoma. Akaenda kwa mchawi, kwa mganga wa kienyeji. Na madhehebu hawajuagi hiyo kitu. Akaenda kwa mganga wa kienyeji, akajua waganga wa kienyeji ni wa rohoni zaidi kuliko hata watu wanaosema wa kidini. Kwa huyu mganga wa kienyeji atanisogeza karibu na yule mtu wangu nayemtaka. Akafitu aliyelala, mtu wa Mungu anaitwa mtu wa Mungu namtaka mtu fulani anaitwa hivi na hivi. Sasa awe na sasa alikuwa amejibadilisha mavazi asionekane mfalme, maana mfalme alishatoa sheria kwamba atakayepatikana ni mpunga pepo au mganga wa kienyeji atauawa. Kwa huyo mganga alikuwa alishajifichaga wasimjue ni mganga, lakini bado ikajulikana, akapeleleza hivi mganga na shida, na akawa amejificha, sio mfalme, asionekane mfalme, amevaa mavazi ya kawaida. Wakamwambia mganga yuko hapo, ila waga tunamficha mfalme. Sasa mimi sio mfalme, ni nani na kawaida tu. Akaenda. Alivyoenda, yale mapepo yalikuwa hajaingia ndani yake yafanye utambuzi, kwa alikuwa ni mtu wa kawaida tu, hakumjua ni Sauli. Akasema lakini unajua mfalme alishakataa mambo ya waganga. Sasa najua tufanye kwa siri. Sasa haya basi, akaita kwaya yake pale, huwa mganga kienyeji na bendi, waga na bendi fulani, lazima awe na bendi ya kupiga tungoma na nini, wapige pige pige ili waingie rohoni. Wakaanza pipiripiri pipiripiri kelelele kelelele kelelele, mara mara mara, kaingia rohoni. Akaingia rohoni, vikaja hivyo mapepo vikamtambulisha, mbona huyu ni mfalme? Sasa mfalme, mbona? Asa ndo maana nilikwambia usijali, sitakudhuru. Mimi nina wakati mgumu. Mimi kweli si wa upande huu, mimi ni upande wa Bwana. Sasa kule kwa upande wa Bwana Mungu amenizibia milango, siwasiliane naye. Sasa nimeamua hata wewe ambaye nilikuwa nimepiga marufuku unisaidie. Kwa wewe mimi sitakudhuru, wewe nisaidie. Nina shida moja tu, nipate kujua vita viko mbele yangu, nifanyeje, njia gani nifanye niwashinde hao maadui? Kwa nitie mtu fulani huko. Kaingia roho sasa, namuona ni mtu mtakatifu, ni aina ya Mungu. Akasema yukoje? Sasa yuko hivi na hivi. Sasa huyo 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 huyo. Ndio maana Biblia inasema tukifa hatujabadilisha hali, tuko vile vile, tumebadilisha tu mazingira. Kwa Samuel alikuwa vile vile, akasema niitie aje nipandishie. Kwa zamani hizo ilikuwa uwezekano huo upo, walikuwa wanakaa paradiso, hawakuwa wanaenda uweponi kwa Mungu, walikuwa wanakaa paradiso. Kuzimu kulikuwa kumetengwa eneo fulani, Mungu alitenga kwa ajili ya wenye haki, wakifa wakae kule kwa muda. Kwa hiyo na wenye dhambi walikuwa upande huo, walikuwa wanaweza kuwasiliana kwa maneno, lakini hawezi kuvuka mmoja kwenda huku na huku. Basi akasema nipandishie huyo. Kwa huyo mchawi akamwambia Samueli, wanakuita huku, anakuita mfalme Sauli huku nje. Akapanda kutoka mazingira yale akaja mpaka chumbani, na akaja akatokea. Lakini ni njia ambayo si sahihi vizuri, lakini Mungu aliacha iwe, na ni mtu wa Mungu huyu amekuja kwa njia hiyo hiyo ya kupandishwa na mganga wa kienyeji. Mambo hayo kwa fundisho wa Pentekoste watakataa, lakini si wajumbe tushaletewa siri zote ziwe wazi. Akaja pale chumbani na akatoa unabii, sasa wewe mbona unanitabisha katika kupumzika kwangu? Mimi nimepumzika, unanisumbua, umekuwa adui wa Mungu, sasa unaanza kunisumbua. Sasa nikwambie, vita hiyo itapiganwa kesho, lakini wewe na mwanao Jonathan mtakuwa pamoja nami, mtakufa. Afu akaishia, akarudi alikokuwa amepumzika. Leo tunaelewa hayo mambo kwa sababu Mungu amemtuma nabii kutuelewesha mambo yote. Hakuna siri tabakia ni siri. Kwa nini bibi harusi anaambiwa mambo yote, hata tu vitu vidogo, hata nini? Ni kwa sababu yeye atafikia ukamilifu, na kitu kikamilifu huwa kinajua mambo yote. Na huu kweli kweli za Biblia zilizofunuliwa kisiri, siri zilizofunuliwa kiungu na maanisha ndizo hasa zitakazogeuza mioyo ya watoto. Hivi tunasikiza mambo haya ndio yanayosaidia, nyuma yake kuna nguvu ya kutugeuza. Ndio faida ya kusikiza siri zilizofunuliwa kiungu. Mungu natubariki sana. Haya mambo usingeyapata kokote ila kwenye ujumbe wa Branham. Hungepata Christmas ya kweli ila kwa ujumbe wa Branham. Mungu nabariki sana. Mambo yote Mungu huyafanya yamtukuze yeye. Mungu natukuzwe sana. Mnampenda? Kwa ikifikia mahali ambapo hakuna njia ya kufanikisha jambo fulani kwa njia Mungu anazozijua, huruhusu hata mahali pabovu patukuze njia ya Mungu ikibidi. Hujawahi kusikia anatuambia iweni wapole kama hua na wajanja kama nyoka? Kwani nyoka ni kitu kizuri? Lakini mbona kuna kipindi anataka tuwe kama nyoka? Ungewazia kama ungeshauriwa na mtu wa kawaida, sijui kama ungelipokea hilo. Lakini Yesu aliyelisema kwamba wakati mnapaswa muwe hua, muwe njiwa, lakini kibidi mazingira fulani yakiruhusu, wewe ni nyoka. Sasa sijui kanichukua vibaya, ukawa mjanja mjanja fulani Mswahili Swahili, simaanishi hiyo. Simaanishi hiyo. Kuna kipindi wakambananisha nani? Paulo. Na ilikuwa nalamba viboko vya kuumizwa bure tu mwili uumie, viboko 40 kasoro kimoja. Ilikuwa ni adhabu ya Kirumi. Ukikamatwa tu mtu mwingine mbali na Mrumi lazima upigwe viboko. Kama wewe sio raia wa Rumi. Kama wewe sio raia wa Rumi, sio Mrumi kwa kuzaliwa wala si raia kwa kuandikishwa. Wakigundua wewe ni wa aina nyingine wa nchi nyingine, adhabu ya Kirumi ilikuwa lazima ukishapelekwa tu selo, lock up, naita lock up leo. Ukishapelekwa tu pale lazima utandikwe na wale maaskari, tena walevi na walioshiba, na walikuwa walishatafuta viboko maalum, unatandikwa viboko 40 kasoro kimoja. Ilikuwa ni adhabu ya Kirumi. Alafu kesi yako bado haijasikilizwa, na ikisikilizwa hata una haki lazima umelamba viboko kwanza. Ila wakimpata ni Mrumi akipekwa sero, wakijua ni Mrumi, sheria zao zilisema siguswe mpaka kesi yake isikilizwe kama na haki au hana haki. Ila wengine wote wanyukwe kwanza, awe na haki asiwe na haki, tendo tu la kupelekwa pale alambe viboko. Sasa Mungu akaona hiyo sheria ni ya maonezi kabisa, hiyo sheria.
Na Mungu alikuwa amewambia msiwazewaze mtakalosema watakapowapeleka mbele za mabaraza. Msianze kuwazawaza mtatokaje. Saa ile ile nitawapa cha kusema ambacho mkisema hawatashindana nanyi kwenyewe kitu. Nikisema wananyamaza kimya. Kwa Paulo jamaa kaja na jamaa kubwa na kiboko amtandike. Paulo akiwa amelala ila piga mijeledi mgongoni, na alikuwa anapiga mgongoni. Akamgeukia tu hivi hivi, mnapigaga Warumi? Sasa, wewe ni Mrumi? Asa ndio. Asa Mrumi wa kuandikishwa kuzaliwa? Asa wa kuzaliwa. Yeye alisema kikubwa kikubwa ili kusiwe na maswali. Asa mimi ni Mrumi wa kuzaliwa. Yaani Paulo akajiita ni Mrumi, sio Myahudi. Na huku ni Myahudi. Iweni wapole kama hua na wajanja kama. Akasema mimi ni Mrumi wa kuzaliwa. Sasa we ningepata kesi. Mimi sasa ni Mrumi wa kuandikisha. Mimi mwenyewe niligharimia gharama kubwa sana kununua uraia. Sasa wewe ni wa kuzaliwa. Wewe karudi. Akamwambia bosi, alo tungepata leo kesi tungefukuzwa kazi. Yule jamani Mrumi. Sasa ficha kiboko kabisa, toa kabisa. Wakabaki wakajiepusha naye kabisa, wasisogelee kule selo. Kule selo Wayahudi wakakusanyika. Wasema mtolee leo mtu. Paulo akatoka. Sasa enyi Wayahudi ambao wote mna matumaini kama tumaini nililonalo mimi, na nilikuwa na juhudi kuliko ninyi yote, mimi ni Myahudi wa kabila Benjamin. Na sio muda mrefu amesema yeye ni Mrumi. Mimi ni Myahudi ndugu yenu, niko kwa ajili ya tumaini ile ambalo tulikuwa tunasubiri Mungu Mwokozi Masihi kwamba angewasili sawa sawa na ujumbe wa Musa. Sasa ndio ninayehubiri habari zake. Wakabaki wanashangaa. Lakini iko hivyo. Vipi kama ungekuwepo pale usikie huyu jamaa mara ni Mrumi, mara ni Myahudi, ukisema mbona huyu jamaa mnafiki sana? Lakini sio mnafiki. Tunaishi dunia ya mchanganyiko. Tunaishi dunia ya mashetani. Tunaishi dunia iliyojaa manyoka na maingi. Kuna sehemu zingine inabidi upite kwa tahadhari inapobidi, lakini kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, kwamba hii hali nikifanya hivi, hata nikisema nafuata ukweli naua. Hapa napiga hivi kwa ajili ya faida ya Kristo. Wazia mtu amemfukuza na upanga huyo, wanagombana majirani. Jamaa ameshika upanga muue mke wake. Mke wake pia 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 akakimbilia chumbani kwako. Alafu jamaa kuja, ameingia wapi mama nani? Najua wewe ni Mkristo, unasemaga ukweli. Sema ukweli wa Mungu. Warumi 9. Ameingia wapi? Utafanyaje hiyo? Sasa wewe bila kujua utadhani unatimiza eti Warumi 9 kusema ukweli. Kuna mahali hapapaswi useme ukweli. Nazungumza na watu wazima. Kama hapa mna mtoto wa kiroho nisamehe. Kama hujaielewa utanifuata nikufundishe vizuri. Usiseme mchungaji leo ametufundisha tu tunasema uongo, utakuwa umenipata vibaya. Uelewe mantiki yangu. Nazungumza yote haya kukuonyesha kuna Christmas ya uongo na Christmas ya kweli. Kwenye hiki cha uongo Mungu amechomeka ukweli. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo utabidi mwambie yule mtu kwamba halo, mke wako alitaka ingia hapa sasa hivi nikamfukuza, amezunguka nyumba. Amezunguka nyumba. Hata mimi bwana singepokea mtu mhalifu. Unasema amekuasi, sio amekusaliti, ametoka nje ya nchi. No. Yaani hata mimi siungi mkono. Yaani mfukuzie tu nyuma huko, ila usimuue. Ila nani mtaelewana tu. Kumbe yuko huko. Vipi kama ukisema ni huyu afu akamuua? Afu hata ulisimamia ukweli. Sasa mafuta kumeharibu. Yule Rahabu akasema wale wapelelezi wameondoka sasa. Akaona kikataa watamzuru. Wapelelezi walikuwa ni usalama wa taifa. Mama nasikia ulipokea wageni sokoni. Asa ni kweli. Sawa, tuambie wako wapi? Asa walikuja tu wakakaa kidogo, wameondoka hata hawajafika mbali. Njia hii mkifuata tu hapa mtawapata masaa machache tu. Wameondoka hivi sasa hivi. Kumbe amepandisha juu ya dari. Na hilo jambo leo soma Biblia lilimuokoa kwa kutetea watoto wa Mungu. Inapobidi kutetea ufalme wa Mungu, hata ikibidi mazingira, hata kwa uongo, lakini utetee ufalme wa Mungu. Useme kwani ni bora nabii ametuambia.
Ndugu yako akiwa na shida na akawa na kitu kibaya, ukasikia wanakisema nje, anza kifiche kwa gharama. Mfichie ndugu yako mambo mabaya yoyote kwa gharama yoyote. Lakini bado watu hatuna ufunuo. Tunaungana na upagani kuwasema waaminio. Huyo dada ni kweli tunasali naye, lakini hayuko sawa. Ukifanya hivyo unaidhoofisha imani yako. Yule ni dada yako. Wakati mwingine amezaliwa mara ya pili, ila mazingira yalimfanya akosee kitu fulani, si kwa kutaka, anahitaji msaada. Afu naungana na mpagani kushambulia mtu wa ufalmeni kwako. Nikuulize, mazingira halisi ya kawaida tu ya maumbile, dada yako uliozaliwa nyumba moja, kaka yako uliozaliwa nyumba moja, ukuta wanamsema nje vibaya, utasemaje? Mama yako aliyekuzaa ukuta wanamsema nje vibaya, na kweli amefanya, wewe utakuwaje juu ya watu hao? Utawaunga mkono? Utamsema ndugu yako vibaya? Utasema kaka hamaanishi hivyo, mmemwelewa vibaya, tena kwa gharama. Vipi sasa ndugu yako katika damu ya Yesu, ndugu wa milele? Maana hao wengine ni wa mwili, na tukisha kufa hapa mili yao ya ndugu yao imekufa. Tutakapopata mili mingine ni ya wandugu wengine wa kiroho. Hivi mnajua tuna ndugu hawa? Kuna ndugu wa muda na ndugu wa milele. Mwaminio halisi ni ndugu yako wa milele, ni dada yako wa milele. Hawa kimwili ni wa muda. Mnafahamu hivyo? Baba na mama yako wako wa kimwili na wako wa milele. Tuko pamoja? Baba yako kiroho ambaye atadumu, baba halisi ni mchungaji, ni mhudumu wa ujumbe huu aliyekuzaa katika roho, katika Injili. Lakini una baba wa kimwili na mama wa kimwili ambao huenda mkaachana hapa duniani ikawa imefanya nini, lakini huyu wa kiroho ni wa kwako milele na milele. Branham ni baba yetu kiroho na tutadumu naye milele. Tunapaswa kutetea kwa gharama yoyote. Mtu yeyote anayemkana Branham na kumtukana, sikaribishi kwake siendi. Nikikaribisha kwake siendi. Sifanyi ushirika naye, kwa sababu kwanza mazingira ameshaharibu. Nitaongea naye nini? Hata mazungumzo ya kawaida ni ngumu kuongea naye. Ni heri asimseme awe kimya, hazungumzagi. Nikizungumza mambo ya Branham yuko kimya. Nitafanya naye biashara, nitafanya naye mambo. Lakini kama anatukanaga ujumbe, urafiki. Kama anatukanaga imani, ananidharau kwa imani na kuitukana na kuikandia, urafiki. Kwa hiyo hivi ndivyo msimamo wetu wa ujumbe. Tetea chochote kilicho cha kwenu kwa gharama yoyote. Mungu nawabariki sana. Mnampenda? Amen. Tunashukuru Mungu. Nafikiri mnaelewa vizuri. Nazungumza na watu wenye ufahamu. Tunaishi kipindi cha ufahamu. Watu wa ujumbe wana akili nyingi kuliko mtu wa kawaida. Ujumbe wenyewe ni wenye akili. Unipati, sizungumza akili za darasani. Nazungumza ufahamu wa kiungu. Tuna ufahamu wa kiungu kiasi kwamba mtu asipokujua atajua wewe ni msomi. Kama si wachungaji wanajua tunasoma theolojia, kumbe hata hatujui chuo kikoje. Lakini nini? Ni akili ya ujumbe. Mungu nawabariki sana. Mimi namshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya ujumbe huu, maana amenipa akili za hata za, yani acha za kiroho, hata za kawaida za kuishi na watu amenipa. Mimi naweza kuishi hata na kichaa. Yaani kwa lugha nyingine, mtu ambaye hata haeleweki, mtu ambaye ni ngumu kuishi naye, kwa kiwango cha ujumbe Mungu alichonipa, angalau kwa japo sijafika kamili, naweza kuishi naye mtu yeyote yule. Ona kiwango cha Yesu. Aliweza kuishi na mtu atakayemuua Yuda na akaishi naye vizuri. Ni ngumu sana kuendelea kuishi na mtu na muda wote akipata nafasi anakuua, alafu unaishi naye. Hebu anzia, uko naye muda wote na unaishi naye vizuri tu, wala haikusumbui. Inabidi uwe na kiwango fulani cha Mungu. Nje ya hapo huwezi. Sasa tunapaswa tuwe na kiwango Yesu alichokuwa nacho kuishi na watu. Mungu nawabariki sana.
Naona waaminio wengi hasa wadada, mama watu wazima nyie mnaishi na dada wa kazi, mnashindwa kuishi nao ni kwa sababu hamjafika kiwango. Hata aweje, labda kawe na mapepo kashindane na imani ulionayo, kakimbie kenyewe. Lakini kama ni kanadamu ka kawaida tu, sio kana tabia gani sina nini, nitakarekebisha kwa upendo, kataamini na ujumbe huu. Shida tunaofanyaga ni mtu mwingine na sisi nyumba ni watu. Ukishamfanya ni mtu mwingine na ni mfanyakazi, na wewe ni watu na nyie ni watu wengine wa tabaka fulani, yeye ni la chini. Toka hapa usile na sisi, kula kule jikoni. Kwanza angalia kisaikolojia ilivyomsumbua. Lakini ungeweza kujua aliyekubariki akakupa maisha hayo ni Mungu, na aliyempa maisha huyu haya ni Mungu. Abarikie au ainuae mtu au ashushe mtu ni Mungu. Ungemheshimu kwenye mazingira alionayo, na ungemchukulia ni mtoto wako, na ungemthamini na kumpenda, na ungemweka fungu moja na wakwako, na usingemtenga. Hata unanunua nguo unamnunulia na yeye. Na akishajua Mungu ameumba hivi, hata ni wanyama, acha binadamu, wanyama tu. Na basi sema ukimpenda mnyama anaelewa. Kama mnamchukia na ni mnyama anaelewa. Vipi binadamu? Kama mnampenda huyo mtoto, huyo binti, huyo kijana, kama mnampenda anaelewa. Kama mnamchukia anaelewa. Na hakuna mtu anapendaga aishi mahali amechukiwa. Hakuna. Watu wengi ushirika wao unakuwa mtamu ni pale amependwa. Ukishasikia kupendwa, ushirika unakuwa mtamu. Hujawahi kuona binti mmoja kalowea kwa watu na akawa mtoto wao? Hata anataka badilishe na ubini mnamkatalia. Ni alivyorizika huku na kwao akienda naona anavyonyanyaswa, lakini huku ambako hata sio kwao mlishamfanya ni kwao, mpaka anarizika kabisa. Sasa kwa imani tulionayo ya ujumbe wa saa, tunapaswa kuwa na tabia kama ya Yesu. Ishi na kila mtu vizuri kabisa mpaka kujue wewe ni mtu wa Mungu. Usichukuliwe na hali ya hewa. Wengi tunaishi kulingana na hali ya hewa. Ikiwa baridi naona kuwa baridi. Hali ya hewa ikiwa joto naona kuwa joto. Ukiishi hivyo uamini haupo. Endelea kuwa tu mzuri hata kwenye hali mbaya. Endelea hata ukilaumiwa, ukimpa kitu hasemi asante, bado nampa. Unasema umesema husemi asante. Mimi ndio unanifanyia hivi. Ukiwa mwamini watakuona kama mwamini, unajua alivyo kulingana na uwezo alionao wa kuishi vizuri na watu. Ukimwangalia utaweza kadhani ni mento, kumbe sio mento, kumbe anaelewa anaposimama. Dada na dada mnashindana kwenye message hii. Unashinda umenuna, unamnunia dada mwenzako, unamnunia ndugu mwenzako kwenye message hii. Una shida. Shida. Hatupaswi kununiana hata unifanye nini. Nakuwa kama punguani wa matatizo. Hata hivyo tulishamwamini Mungu, tulishakufa kwa habari ya mambo ya binadamu, na mnapaswa muishi hivyo. Yaani unaposoma ujumbe ndio uwe wewe. Message ilivyo ndio uwe wewe. Message sio makaratasi na kanda. Message ni wewe. Unapaswa tuishie maisha mpaka tuwe tunaona ujumbe unaotembea kwa miguu miwili. Na hapo ndipo tutakuwa tumefikia wakati wa kunyakuliwa. Tutalingana na neno hivi kwamba tukisoma neno tukiona maisha ni kitu kile kile, na hapo ndipo Mungu atafurahi kuona watoto wake wamefikia hapo. Mungu nawabariki kwa wingi. Amen. Okay, mara moja kidogo umeisha. Mara moja kidogo kile Christmas ilimaanisha kwetu. Kwa hiyo kwa waamini wa ujumbe, nikienda kunukuu ujumbe wangu huu, karama za Mungu daima hupata malipao. Nimeanzia 29, 21, tutaenda hadi 22. Lakini inaleta tofauti gani? Mnaona leo hii wakati sisi hata kama ni nini, kama walikuwa wakifanya Julai, kama walikuwa wakifanya Julai ama Agosti ama wakati wowote ule, ama wakati wowote, hiyo ingekuwa Ingali ni utukufu wa kukumbuka kwamba Mungu alitupatia tumaini tulonalo ndani yetu. Na sasa unasema vema, yote yaliyosalia ni Baba Christmas na kuendelea kama wafanyavyo. Mbona tunaweza tu kufanya hayo hata hivyo? La Bwana, la. Hii kwetu sisi wa ujumbe, hii si sherehe ya kipagani kwetu sisi. Na nukuu, kwetu wa ujumbe, si hii Christmas si sherehe ya kipagani kwetu sisi. Haya ni majira ya kicho. Kwetu sisi hii ni siku ya kicho. Ni siku ya kuhofu Mungu. Ni siku ya kujiweka wakfu. Ni siku ya kufanya ushirika na Mungu. Ni siku ya kusema asante. Asante Bwana. Usiwazie nguo mpya. Usiwazie chakula wali sijui na nini na kuku na kuchinja. Hivyo ni vya kimwili. Wazia ndio siku Mungu alikuja duniani akafanyika wewe, kisha wewe ukafanyika yeye, akachukua udhaifu wako. Kama hakuna Christmas, hakuna wokovu. Hivyo jua Christmas ni Mungu kutupatia zawadi. Maanake Christmas ni Mungu kuleta ujumbe. Huu ujumbe kwetu ndio Yesu kuzaliwa. Kwa katikati ya madhehebu yote haya, Christmas kwetu ni Mungu alipotuma ujumbe wa Malaki nne duniani. Alipotuma ujumbe kaja duniani, kwetu ndio Christmas. Kwa tunapaswa kushukuru Mungu sana. Tunapopata watu wanatukuza Mama Krinko nini, si tutukuze Mungu wa ujumbe wa saa, Mungu wa Branham, kwamba asante. Kama hakika usingetuma Malaki nne kwetu sisi Christmas ni Malaki nne. Kwetu ahadi tuahidiwa sio mtoto horini. Hatumwabudu mtoto horini. Hatumwabudu Yesu aliko horini. Tunamwabudu Yesu aliyeko kwenye ujumbe. Hatumwabudu Mungu aliyeko mbinguni juu. Tunamwabudu Mungu aliyeko miongoni mwetu. Naweza kusema, ndugu dada, Mungu wako ndiye aliyeniokoa na Mungu wangu ndiye aliyekuokoa. Mungu wako ndiye amenijaza na Mungu wangu ndiye amekujaza. Tukishathaminiana hivyo, sisi ni ndugu. Maana ni Roho yule yule aliyejigawanya kwenye mili mbalimbali. Roho Mtakatifu hawezi kujisaliti mwenyewe. Hawezi sijui nisemeje. Hawezi kupingana mwenyewe kwa mwenyewe. Roho Mtakatifu kwako, Roho Mtakatifu kwangu ni yule yule. Tutapendana kwa dhati. Ndio maana kila wakati mtu amejazwa na Roho wa Mungu atamani kukumbatia kila mtu. Kwa nini? Roho mwenyewe ni upendo. Ukikuta unachukia ndugu na unadau na Roho, wewe ni muongo. Unamsema ndugu yako vibaya na wewe umejazwa, wewe ni muongo. Isipokuwa umseme shetani mbaya ndani ya ndugu yako, lakini sio ndugu yako. Sio kama nanipata. Shetani ndio tumepewa kumsema vibaya. Hajalishi yuko wapi, nitasema shetani mbaya ndani ya fulani. Kama itanibidi kufikia hapo. Kama inibidi kumtaja simtaji. Nabii alifikia kumtaja Port Bones na nini? Ni kwa sababu Mungu alimdhihirishia ni waovu. Asa ni Yuda wa kisasa. Lakini nje ya hapo nabii hakutaja mtu. Mungu alimtaja best, nabii alimtaja best kwa sababu Mungu alimthibitishia kwamba huyu sio, ni wa upande ule. Bwana tujalie sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Amina. Hebu na Mungu atusaidie sana kwamba tufikie kupendana ndugu kwa ndugu tulio kwenye ujumbe huu mmoja. Mimi nazungumza walio kwenye ujumbe, kwenye ujumbe wa saa, kwenye ile lengo hasa wote tumaini wote tunalopigania, wote tuko kwenye mkondo ule, acha madhaifu yetu madogo madogo, lakini kwenye ule ujumbe tunapaswa kupendana kwa dhati. Tunapaswa kulakiana moja kwa mwingine. Siku hiyo wakati Bwana Yesu yuko duniani, ujumbe umeshuka, umevaa mwili. Noeli ya kwanza walioimba wimbo ni malaika toka mbinguni. Malaika mkuu Gabrieli alikuwa ameshuka akiwa amesindikizwa na malaika wengine, wanaimba Noeli ya kwanza. Biblia inasema malaika wa Bwana kawatokea na utukufu kawazukia, na kukawa na kundi kubwa la malaika.
Na wale wachungaji walisikia kwa masikio ya kawaida wakiimba wimbo wa kimbinguni, wale malaika wakaungana na wachungaji, kwa viumbe vya mbinguni na viumbe vya duniani vikaungana vikaimba Noeli ya kwanza. Na leo ujumbe wa saa, kiumbe cha kimbinguni, nguzo ya moto, yule malaika alishashuka pamoja na malaika wengine, wanausema ujumbe huu na sisi tunausema ujumbe huu. Kwetu sisi hii ndio Christmas, ujumbe wa saa. Wakati wanatukuza vitu ambavyo hata sio wazo lenyewe, wazo lilikuwa kama sikukuu ya Bwana, lakini leo wameipotosha. Sisi turudi kwenye wazo lile lile. Ni kweli Mungu ametutumia Kristo, na Kristo leo kwetu ni ujumbe wa saa. Amina. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Amen. Ndio maana Mungu hakuiweka siku yoyote, kwa maana ujumbe wenyewe unakuja siku yoyote, saa yoyote, majira yoyote, mwezi wowote. Utaweka siku gani? Ndio maana hata hakuweka kumbukumbu Yesu alizaliwa lini, kwa sababu Yesu muda huo alipozaliwa kwake atazaliwa muda mwingine wote ule. Kwa kweli muda wote ule Mungu akaiacha bila kuisema. Wewe utaitukuza siku yoyote unayojisikia kuitukuza. Ndio maana anasema ameweka sasa ni kila mtu kwa nafsi yake, akiona tukuza siku fulani kwa ajili ya Bwana ni yeye, asiyeitukuza ni yeye. Mmoja afanya tofauti kati ya siku na siku, mwingine aona siku zote kuwa sawa sawa. Kila mtu anathibitika katika akili zake mwenyewe. Mungu atujalie sana. Mnampenda? Ndio maana leo hatutukuzi Sabato kama siku ya saba. La, leo tunatukuza Jumapili kama tukio la ukombozi. Na kwetu Jumapili imegeuka sio tu siku ya ukombozi, ni Sabato kwetu. Kwa Mkristo Sabato ni Jumapili. Nabii ndiye amesema. Unaielewa huwa huielewi, hata msabato na ikambi au usijali. Nabii amesema kwetu sisi Jumapili ni Sabato. Sasa siku hiyo msifanye shughuli yoyote. Siku hiyo msifanye hivi na hivi. Siku hiyo ni ya kuabudu. Nabii ndiye ametuambia Sabato kwa Mkristo wa ujumbe wa saa ni Jumapili. Aliyetuambia hivyo ni nabii. Aliyetuambia hivyo ni nguzo ya moto. Ndio imetuambia. Yenyewe inaweza kutoa kitu ndani ya kitu. Ikaweka kitu ndani ya kitu. Kitu hiki kwa nje kinaonekana kibaya, lakini ndani Mungu anaweka kitu kizuri. Ndio siri. Unaona Yesu alivyokuja? Yesu alikuja kwa jina baya kwa nje, mwana haramu aliyezaliwa nje ya ndoa. Kimazingira, si unaona ilivyo kitu kibaya? Mama yake alipata ujauzito nyumbani. Kwa mabinti wanaopataga mimba nyumbani kwao ni sawa. Sasa Mariamu alipata tukio hilo. Ni binti hana hatia, lakini akapata aibu. Ni mjamzito nyumbani kwa baba na mama. Na ujauzito wenyewe hauna maelezo ya kutosha. Uthibitisho wa kimwili wa kawaida wa kimazingira unakataa. Ni jambo la rohoni. Kwa akaonekana moja kwa moja ni muovu. Na Mungu akampa mtoto huyo mdogo jaribu la kutoeleweka kwa wanadamu wenzake, na Mungu akaiacha iwe hivyo. Na Mungu akamchukua mtu mwenye haki amsakizie kesi. Yusufu, sema ni wewe. Alafu hamtakwenda tena kwa mchungaji, mmeharibu, mtoroshe. Alimuoa kinyemela, alafu ni njia ya Bwana. Nikwambie, mambo ya Mungu ukiyaona huyaelewi, inamisha kichwa chako. Ukaona tunahubiri hapa, mtu fulani anakenua meno, anakuwa kwenye viti, usiseme chochote, kwa maana vingine hatuvijui. Mambo ya mwenzangu siyajui, Mungu anamfanyia. Kwanza hata sijui ni nani na alikuja kufanya nini duniani na Mungu anamfanyia. Tuko hapa tofauti tofauti na Mungu anatushughulikia kila mtu binafsi kwa namna yake. Usije ukaona wazo anajifanya. Yaani mchungaji akihubiri eti na jana alikuwa anatukana, na jana tulikuwa tunapigana, eti pale pale ni wa kiroho. Sasa nikwambie, kuna watu Mungu anawaingiaga na ubinadamu hauwaachi. Hujawahi kusoma pengine ambaye anasema kwamba roho wa Mungu anaweza kaingia kwa mtu na ni kichaa.
Yaani kichaa kabisa kuokota na roho wa Mungu ameingia ndani yake. Kwa wewe usiyoyajua yaache. Akasema upepo wavuma hujui utokako wala, akasema kadhalika na mambo ya rohoni. Wewe aje yalikotoka hujui yanakoenda. Tuko hapa hakuna anayejua mmoja kwa mwingine, ila tunachofurahia wote ni waamini wa ujumbe. Ila kila nilicho elatano kwa Mungu hujui, kila ulicho kwa Mungu mimi sijui. Mungu atusaidie sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo. Jinsi tulivyo na raha kwenye ujumbe wa saa. Sisi kwetu Christmass ni siku ya kuabudu, ni siku ya kujiweka wakfu kwa Mungu, ni siku ya kicho. Kwetu hii sherehe, hii siku kwetu si sherehe ya kipagani. Kwetu ni siku, ni majira ya kicho, ni wakati wa kumwabudu Mungu. Amina. Anasema kama kusingekuwa na Christmass, kusingekuweko na ufufuo. Kama kusingekuwa na Christmass, kusingekuwa na upendo. Kama kusingekuwa na amani, haleluya, kusingekuwa na amani, kusingekuwa na maisha baada ya haya kwa waaminio. Kama kusingekuwa na Christmass. Ala, nasoma kwa nabii, sio maneno ya elatano. Christmass ni Mungu akishuka duniani akifanyika mwanadamu. Hiyo ndio Christmass. Sana kuuliza kwenye ujumbe huu, je, Mungu ameshuka akafanyika mwili wa binadamu? Kwako ni Christmass. Katikati ya madhehebu yote, Christmass yako ni ujumbe wa saa. Kwetu hii ujumbe huu ni kujiweka wakfu. Ujumbe huu ni kujiweka sawa na Mungu. Ujumbe huu ni kumwabudu Mungu. Kwenye ujumbe huu, jina la Bwana barikiwe sana. Mungu amejifunua wazi wazi kwetu kwenye ujumbe wa saa. Hatupaswi kuwa na wasiwasi. Sisi ndio watu waliotokewa na malaika. Sisi ndio watu wale kama wachungaji, watu ambao Mungu amewapa neema kujua kuja kwa Kristo duniani. Askofu hakujua, madhehebu hayakujua, bali malaika waliotokea wachungaji, na leo malaika wajumbe. Haleluya! Ujumbe umekuja kupitia wajumbe mbalimbali, kupitia mjumbe mkuu Branham na wajumbe wengine wa kawaida, wahubiri wa ujumbe, wadada wa ujumbe, wamekuwa wajumbe pamoja na mjumbe, wamekuletea ujumbe. Jina la Bwana barikiwe sana. Sisi wote hapa ni wajumbe. Branham ni mjumbe mkuu na sisi ni wajumbe wadogo katikati ya Branham. Kama malaika mkuu alivyokuwa mjumbe kwa wale watu, na alikuwa na malaika wengine, wote walikuwa ni wajumbe kupeleka ujumbe kwa wachungaji. Na tuko na ujumbe kupeleka ujumbe madhehebuni. Uliwazia wewe ni mjumbe? Dada, ndugu, mlishawahi kuwazia ninyi ni wajumbe pamoja na Branham? Wengi mliwazia tu Branham peke yake ni mjumbe, ukajisahau na wewe ni mjumbe. Wewe ni mjumbe na ujumbe. Unabeba ujumbe kumpelekea jirani, unabeba ujumbe kumpelekea mwenzako. Kwa wakati huo unakuwa mjumbe kama Branham alivyo mjumbe. Wewe ni mjumbe kwa sehemu, kwa kaeneo kako kadogo. Bwana Yesu nawabariki sana. Nimejitambua mimi ni mjumbe, mjumbe kwenu, mjumbe kwa ulimwengu. Sitaishi ovyo ovyo. Najua kuna mtu fulani anaona maisha yangu na anategemea amuone Kristo kupitia mimi. Ishi maisha ya kwamba watu wanakuona, wakishakuona wamuone Kristo. Tendeni matendo mema ili watu wakiyaona wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Nyinyi ni chumvi ya ulimwengu. Mnampenda? Huwa mnawazia kuna wateule wengine. Nyinyi ndio wateule. Usiangalie ubovu wako wala udhaifu wako. Angalia neno lilivyokuheshimisha. Neno limekuinua katikati ya watu. Wewe ni Daudi mdogo miongoni mwa wana wa Yese. Huu ulimwengu ni Yese na dini zao, watoto wao akina Yoabu na akina Aminadabu na akina Shama, wote hao ni watoto wa Yese. Lakini wewe ni Daudi mdogo, mtoto wa Yese kwenye ulimwengu huu. Na wote walidhaniwa wenyewe ndio wangepakwa mafuta na Nabii Samueli William Marrion Branham. Lakini ujumbe ni wa siri, unaenda kwa mtu aliyekusudiwa na Bwana. Mungu amemtuma Branham, nenda, nimejipatia mteule duniani. Nenda na hii pembe ya mafuta Branham, inaitwa ujumbe wa saa. Watakuwa wakisikiza kanda, ni mafuta mimina juu yao, na Branham mimina juu yetu, na Roho Bwana ametujia. Wewe
Awabariki sana. Ndio maana madhehebu yanakonea wivu. Sauli alimwonea wivu Daudi, na wengi walimwonea wivu kwa sababu Daudi alishinda maelfu, alishinda makumi elfu, alishinda. Na ujumbe huu ukiwa mwaminio unashinda watu maelfu. Wanaanza kusema unajifanyaga mwamini. Mwambie sijifanyagi, hivyo ndivyo nilivyo. Afu unajifanyaga mtakatifu, mwambie sijifanyi, hivyo ndivyo nilivyo. Alivyoona tu, alivyo mpaka akapata wazo la kwamba unajifanya, maana kuna maisha unaishi ambaye ameona kwake yeye hana. Ndio maana nakuuliza swali, unajifanyaga? Mwambie sijifanyi. Unajifanyaga mwema? Mwambie sijifanyi, mimi ni mwema, siko kujidai. Paulo akasema siko kujidai, lakini ikibidi, mazingira yakiruhusu, naweza kujidai. Sasa watu wako wanajidai hata hawana kitu. Lakini hebu niwaambie mimi Paulo ningeweza kujivunia kwanza, namba moja, ningejivunia kwa yule mtu aliyeingia ulimwengu wa tatu, mbingu ya tatu. Kama alikuwa kwenye mwili sijui, kama alikuwa kwenye roho sijui. Ninachojua kwamba alikuwa yuko kwenye mazingira ya rohoni. Hata aliyeyaona mwanadamu hawezi kuyathubutu kuyanena, ni mambo makuu. Kumbe anajisema sasa, mimi ni Mwisraeli, kabila ambayo Mungu ameichagua, taifa ambalo tena wa kabila Benjamin, nalitahiriwa siku ya 8 kwa sheria ya Torati. Kwa Torati mimi ni Farisayo, kwa kabila mimi ni Myahudi, kwa kushika dini mwenye bidii kupita wote, kwa kutahiriwa nilitahiriwa siku ya 8. Kama ningetaka kujivuna ningejivuna kwa hiyo, lakini yote hiyo niliona kwangu. Sasa kuna kitu najivunia kingine. Kama mitume wanafanya miujiza, mimi ni zaidi. Kama kuna watu wanaitwa nguzo, nilifika, hawakuniongezea kitu wala kunipunguzia kitu. Unaona? Kama mimi si baba kwenu kwao, lakini mimi ni baba kwenu. Na mimi mlipokuja kwenu mlinipokea kama malaika, mlinipokea kama Kristo. Haleluya. Ingawa mna baba, anasema ingawa mna sijui nani wengi, mna walimu wengi, lakini baba yenu ni mmoja, ndio mimi. Paulo alijiita yeye ni baba kwa kanisa la kwanza. Alikuwa na kitu cha kujivunia sana, lakini si vyema kujivuna. Ila ikibidi mnataka tufanye hivyo, tuanza kufanya hivyo. Akasema sasa niwaambie, zaidi ya yote nimejitoa kwa Bwana mpaka kuoa kwangu ni kero. Naona nikioa nitamtumikia mwanamke itanisumbua. Mambo yote ambayo ningetumikia nimeweka yote kwa Yesu. Unaona jinsi Paulo alivyokuwa? Ningetumia ulimwengu sana na nguo nivae, nina koti tu hili moja, na baridi ikiwepo ninatuma wananiletea koti moja tu. Kikubwa ni mhubiri Kristo. Yule jamaa, hebu mnisikie. Mungu anisamehe kwa kauli hii, lakini yani kama kuna msera wa ujumbe ni Paulo. Wangesema jamaa mse, yani kwamba yeye alishazama kwenye ujumbe mpaka kawa ujumbe. Yaani hata vya kuvaa hana muda navyo, vya kuoa hana muda navyo. Ana jambo moja tu, kumhubiri Kristo kwa bibi harusi wake. Mungu natusaidie tuwe na kitu cha kujivunia. Unaweza kuambia miongoni mwa majirani kwamba mimi mwanijua. Kama kuna mgonjwa kwenye mji wenu, mtaa wetu, sijawahi kumwendea. Kila aliye mgonjwa nilienda. Ila kwa habari ya Kristo, ya nini kipaimara, sio na habari ya komunio, mnisamehe. Kama hapa miongoni mwenu kwenye mtaa kuna mgonjwa sijawahi kumwendea au kumpa msaada, niambie. Maana kutakuwa na kitu cha kuji. Kama kuna msimu ulishapita sijawahi kwenda kuchangia, niambie. Ila kwa habari ya sikukuu zenu na nini, hiyo nisamehe. Nao wakikaa pekee wanasema, huyu jamaa yuko vizuri. Huyu jamaa yuko vizuri. Mungu natusaidie sana. Kwa habari hata ya familia yenu unapaswa uwe ndio namba kwa msaada, kwa kuwahurumia, kwa kuwasaidia, kwa utu, mpaka familia zima nasema huyu jamaa ni mtu kabisa. Huyu jamaa ni mtu. Hivi tunapaswa tuishi mmoja kwa mwingine namna hiyo. Bwana na wabariki sana. Mnampenda. Kwetu Christmas ni ujumbe wa saa. Ni zawadi aliyotupatia Mungu. Inazidi zawadi. Wewe unampa nini? Maana wenzetu walipopata Christmas walitoa dhahabu, uvumba, manemane. Wewe unamtolea Mungu nini?
Kwenye hii message Mungu amejitoa kabisa kabisa. Wewe unajitoa, unamtolea na akahubiri ujumbe, yeye anajali. Je, wewe unajali? Umemfanyia Mungu nini dada? Ndugu, umemfanyia Mungu nini mpaka unaweza kufika mwaka kusema kwenye message hii kwa kweli nimejitoa kwa moyo wangu wote, nimekuwa Mkristo kwa kumaanisha. Lakini kama bado u mzembe, unafanya yale yasiyofaa, bado hujajitolea kwa ujumbe. Ujumbe ni mtakatifu, ujumbe ni mwema. Siku zote Roho wa Bwana ni mgeni miongoni mwa watu, na huyu mgeni asiyekaribishwa watu wanamkimbia. Siku zote amekuja mbele zetu tumkaribishe kama rafiki, tumemkimbia kwa kufanya maovu. Ukishafanya maovu namfukuza. Ni vizuri tungegeuza maisha yetu, si kugeuza karatasi, si kuweka nadhiri kwenye karatasi, bali kujikabidhi kwa Bwana kwamba Mungu, badilisha maisha yangu. Huu mwaka 2024 unaisha, nimeishi ovyo ovyo, naomba unisaidie. 2025 unayonijalia kwenda kuingia hivi ninavyomalizia bado siku tatu tano hizi, naomba Mungu nisaidie, naomba unisaidie. Nimekuwa nikisuasua na kujaribu kupanga mipango kama vile kutakuwa na wakati nitulie ndio niweke mambo yangu vizuri, lakini naomba hii leo sahihi, muda huu tuko hapa ibadani, na uweka wakfu kwa ajili yako. Tuinamishe vichwa vyetu na moyo wetu hapo ulipo, muwazie Bwana.